Nafyatua ngoma huku.
Go baby, it's your birthday. Go shorty, it's your birthday. Go baby.
Jamani, wote mnyanyuke, afu naombeni mtakapomuona kwa uso fulu kelele.
It's your birthday. Go shorty, it's your birthday.
Mwanangu, mwendo wa kisela, mwendo wa kitauni, yani mwendo wa kipipi. Eti nini? Tunauliza tena kwa nani? Usitaje. Eti nini? Tuombe makofi kwake. Jamani, kabla hujakaa simama. Simama kwanza, baadhi ni gharama. Ukiwa mzembe mimi nitaongeza gharama. Tuelewane. Ukiwa mzembe nitaongeza gharama. Ukiwa pasta nitapunguza gharama. Tunaomba makofi kwa kaka pale. Makofi tena. Haya basi, insurance ni kwamba tunahitaji mkaka mmoja, aidha mdada anaojua kwamba mimi naipenda sana dini. Awezi. Yes, asante sana, asante sana. Kwenye hii birthday yetu tutembee kwanza na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tusiende kichwa kichwa tu. Mungu kwanza. Wana, Mungu kwanza. Dogo.
Nitanga. Pigeni makofi kwa mzazi wangu jamani.
Tunaomba makofi kwa mama. Mama, kabla hujaongea, jamani, nataka niwaambieni kitu kimoja. Unapoamka, pumzi unayoivuta inakuwaga ni ya siku moja tu. Lakini Mungu siku zote huwa achoke kukupatia ofa ya pumzi. Kwa hiyo ndio kwa maana kila kitu unachokifanya kwanza muangalie huyo aliyokuleta duniani. Mama, tunaomba risala kwako, aiza maombi.
Tunaenda kushukuru Mungu wetu, tunaenda kukutukuza kwa sababu wewe unastahili, kwa afya yako ambao umetuletea, kwa neema yako ambao ulitupa kwa siku ya leo, kulala na kuamuka na kushinda na kufika mida kama hii. Wewe unajua nia yetu, wewe unajua yale ambayo tunaandaa kwa ajili ya sherehe ya mwanangu Kewa Shione pamoja na wenzake wote ambao walienda kujitangaza ya kama na sisi tutaenda kusherehekea siku yake ya birthday. Yesu, tunaomba wewe mwenyewe upate kutusimamia, upate kutuongoza, upate kutubariki kwa yale yote ambayo tutaenda kuyafanya kwa ajili ya sherehe hii. Mungu, hatuna chochote mbali tunakutegemea wewe katika maisha yetu, mwamba na mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen, amen. Ya kumtukuza Mungu.
Asante, asante sana. Laza hajaweza huyu mama.
Ewe hapa tu dada huyu hapa mwenye minyole yake huyu. Mkabidhi mic. Wakati tunaangalia utaratibu, hizi ndio plani zetu ambazo waga tunazo, afu tunafuta mchongo haraka haraka, tunaingia maisha mengine. Huyu huyu hapa anoni zoom mimi. Macho ya Beyonce huyo, mkabidhi mic. Jamani, tunaomba makofi kwa dada yetu. Yes sir. Asante sana mama yangu kwa kuwa town. Nilifikiria kwamba Mvugwe. Twende pale katikati mama. Katikati ya uwanja. Sasa unaongolea kwenye geti mama. Hii inakuwaje? Pale pale katikati. Jamani, tunaomba makofi kwa mama yetu. Mama, hii issue tunaamini kwamba umefika. Kwa upande wangu mimi ndo mara ya kwanza kuzuma kwenye macho yangu. Unaweza ukasemaje kwa hii shughuli mama yangu?
Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Unataka kitu gani kisiweze kwenda kushoto kulia, na unataka kitu gani kikae halali kwenye party hii ya birthday?
Kila mtu na zawadi yake.
Kila mtu
Yake.
hiyo zawadi ya kukabidhi wewe au?
Hapana.
So, test mic hiyo. Aha. Hiyo zawadi ya kukabidhi wewe au?
Hapana.
Wamkabidhi nani?
Kewa.
Eti?
Kewa.
Okay. Jamani tunaomba makofi kwake. Lakini kitu kingine mama, unapomtaja kwa majina kuna wengine hapa hawamjui kwa majina original. Unaona? Wewe umetamka original kabisa. Sasa wengine una Okay.
Jamani, sherehe oye!
Oye.
Tuko hoi kabisa.
Jamani, tupo
Tupo mamangu.
Tupo sana.
leo na furaha sana sherehe yetu ya kaka Kewa hapa ya kuzaliwa.
Ndio.
Leo amekwenda kuongeza mwaka mwingine,
Anaenda kuongeza mwamba mwingine.
mwaka mwingine.
Ah. Hapo sawa.
Naweza nikaomba jamani, wapendwa wenzangu ambao tumeona kualikwa katika sherehe hii, kila mtu aende kuzingatia zawadi yake ili kwa kumzawadia kaka yetu hapa mwenye happy birthday yake. Sherehe oye!
Oye.
Asante sana. Jamani,
Mweni kama vile risala kwenye ufahamu wako bila kuandika karatasi kwa ajili ya umati wote wa watu ulioko hapa. Kwa maana wewe ndio mwenye birthday yako.
Ndio.
Ukisema risala hiyo ni ngumu sana, kwa sababu
Ni ngumu. Sio risala. Nimesema kwamba maneno ya kuweza kuwaelewesha hawa kwa ajili ya birthday yako. Unajua ni birthday hiyo wewe kaka wewe.
naelewa
Na hapo sijui ninapotafakari kwa haraka haraka wewe ndio utakuwa na 20 aiza 30. Ongo kaka. Kwa maana watu wafupi hawa wanakula miaka hawa.
30.
Hey! Unaweza ukamdharau mshikaji unamuita dogo, kumbe unamuita mdashi, mtingi huko. Kaka, watu wanahitaji kusikiliza. Oya mshikaji kule nje. Nje kabisa. Hapo hapo ulipo kaka, unahitaji kukusikia. Kuna muda utasimama. Unazo dakika 2 tu watu wakusikie ili tuendelee na utaratibu mwingine.
Mimi siwezi nikawa na maneno mengi. Moja, naweza kusema kwamba nawapenda sana, nawaheshimu sana, na nimeona thamani kubwa kwangu kualika nyinyi. Basi ningeomba kila mmoja atulie mahali alipo, kila kitu kitamkuta hapo. Tusiwe na vurugo, tustaki kelele kama ndugu yetu PDD. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kuja huku mbele, PDD sasa hivi ndo ana trendi, kama ndo ana trendi, acha tuongelee PDD. Basi nawapenda sana na karibuni sana, asante. Asante sana. Pigeni makofi kwa mkono.
Jamani, tunaomba makofi.
Pigeni tena. Jamani, na sisi Subiri wachelewa.
Wewe ngoja. Tukizidi kupewa hasira hapa tutaenda mwendo wa PDD.
Wewe
Oya kaka,
sasa
kilopo ni kwamba tunaomba ile keki yetu ile.
ile ya kushakla.
Unasema sasa hivi wakati tunazidi kutafuna masaa haya hizo.
Maji bado wewe.
Alafu dogo ngoja kwanza nipige kufuli huu mkeki huu, kwa maana watu wanatoka pressure hapa, vijoto vyembamba
Bado. Usiwe.
vile vya kwenye kwapa vile vijoto navisikia. Dogo, mpatie kaka pale mic aliyoko pembezoni pale. Huo mchongo nilikuwa nimeutengeneza kwanza kihivi ili kwa maana nipige chenga nije kivingine. Mkabidhi kaka mic huyo. Babu usinyanyuke, habari ya wewe kaka? Ufresh kabisa. Kaka songe, mbona mbona mic ni nzima hiyo?
Barida.
Eh?
Barida.
Okay. Bro, inakuwaje hapo?
Fresh.
Uamani kabisa.
Amani.
Yente yente. Unalionaje ni bata mwanangu?
Good.
Iko hoyo hoyo.
Sana.
Ile. Sasa mwanangu, unaweza ukasemaje kwa ajili ya mshikaji? Kwanza mshikaji ni nani kwako? Sisi wenyewe hatuelewi, kwa sababu umekaa kwenye meza ya VIP mwanangu. Nataka tukujue.
Nataka mnijue.
Yeah.
Huyu hapa ni baba.
Baba.
Ya. Babangu.
We baba. Tengua kauli wewe. Tengua kauli, tueleweshe vizuri.
Uliongea unataka kunijua. Nimekwambia huyu ni baba.
Sio kwamba mimi nataka kujua, nataka tukujue sisi wote tulioko hapa. Tukufahamu kabisa wewe ni nani kwa mshikaji.
Huyu hapa ni babangu.
Ndiyo.
Babangu mdogo.
Baba yako mdogo. Okay. Yaani wewe ni mtoto hapo. Asante sana. Nafikiri jamani mmeelewa hapo. Tunaomba makofi kwa mshikaji kwanza. Tunaomba mwiba muhamishie mshikaji pale, maana amevimba zaidi ya AY.
Kaka.
Yente.
Ile ile kaka.
Iko mule mule. Umekuwa kama didi. Wewe mwanangu tunaendaje hapo?
Ya. Sherehe hii ni ya mdogo tena wajina wangu.
Ndio.
So tunafurahi kuwaona hapa. So mbarikiwe. Asante. Ya mdogo wangu tena wajina wangu
Kwa upande upi?
upande wote tu.
Upande wote. Hata kwa si majirani.
Sio
Kwa mshikaji mbona simuelewi huyu?
elewa tu.
Mwanangu kuna michongo mingine inaeleweka, sio sasa hizo pigo zako.
Twende.
Sasa Jombi, tunaomba utuchagulie masela hawa. Wale majibu unaowajua wewe. Watuchangamkie kidogo, tutengenezee ukumbi kwa raha kwanza, watu wasimame kwanza waburudike, wale masela wafanye watu wote wasimame wawashe mzuka. Tunataka kwanza mzuka kabla ya kuingia kwenye michongo mingine.
Acha nichague
Asante sana we mashine, unasema yupo nani?
mzee. Namjua DJ Dax wewe? Nitakuchagua.
Okay, twende twende.
Haya ba.
Naomba
Kevin njoo kati kaka.
niwekee wale wanyama watoto wa tauni, usiniletee wa kike, nataka wa tauni.
Hao hapo. Nakubali. Amna wa kike wala.
Oza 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 oza, jamani, mabidada mupo? Oya jamani, mabidada mupo?
Jamani madada muone njaa kabisa.
Tulia kwanza, tulia, mimi huu mchongo siuelewi. Mabidada mupo? Mabidada mupo? Jamani, tuulizane kwanza. Nipo nyonyo, nipo titi. Hapa ndani kuna njaa.
Hey baby girl, and it's you are the key, yo. Because I then from you looking at me, I got me see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? When you gonna today, girl, then I must see tomorrow. When you fulfill my fantasy, because you know what give me love is straight like an arrow. When you gonna give it up to me? So fuck it up there, so fuck it up, yeah. 'Cause I wanna be the man that's really gonna have it up, I must it up, I rock it up, yeah. So I it up, yeah, you know you got the vibe, you know me have to level up and I swell up and double up, yeah. So give me the work, yeah, rough beat, different for dirty looks and corrupt, yeah. So rip it up, there, girl, go and try your luck, there, 'cause when you see it up, you know me have to measure up, yeah. From you looking at me, I got me see say you want me. When you gonna give it up to me? Because your body enticing me, making me want it. When you gonna give it up to me? When you gonna today, girl, and I must see tomorrow. When you fulfill my yeah. Come on. Up it up, yeah, when you gonna give it up to me? Up, yeah. Come on. Up it up, up, yeah.
Oza. Tunaomba makofi. Hawa washikaji wanasema hivi, yeye ni bora msoto wa tumbo lakini mwili uvae.
Ndio mwanangu.
Nakubali.
Mwamba, tunahitaji mbili tatu kuhusiana na shughuli.
Shughuli gari.
Ndio.
Shughuli ni gari. Na nashukuru kwanza, unajua uwepo wangu hapa ni kitu kikubwa zaidi ya kila kitu.
Mwanangu ndio chukue hapo.
Ya.
Dogo, naomba hiyo mic hapo.
Naombi.
Chukueni. Umeshakaanga tu. Wewe kaka, mic hiyo hapo ya ukweli hiyo.
Oya. Ya, mimi nashukuru sana kwanza kwa kutokea kwenye sherehe hii hapa ya mwanangu Kewa Shone mzee Paroko. Ya, najua sio mimi tu ambaye nimealikwa hapa, tumealikwa wengi, kwa hiyo kumsapoti mwanetu ni kitu kizuri sana na inapendeza. Ya, mimi nipo hapa nasikilizia shughuli ianze na
Mdogo wale batole chenchi.
tutoe kile tulichokuwa nacho.
Ndio.
Ni mandopi kwa manga.
Ya, najua mimi nimesimamishwa kwa sababu ya jina langu.
Yeah. Utajiri ulionao kaka.
Kwa sababu ya jina langu kwanza nashukuru.
Unajua huwezi kuwa na jina kama una mnoto. Ukisikia Bakhresa huyu anamiliki mipurungu baba.
Live. Live. Ya, I am tajiri wa dunia. Mimi tajiri wa kambi.
Yeah.
Mimi tajiri wa kambi.
Amekuwa kambi tena.
Ya. Alikuwepo Zumbe ndio alikuwa ananizidi, katoka nimebaki mimi.
Ule sio tajiri, ni maskini.
Kwa hiyo mimi nasubiri,
Oya kaka, kwanza elewa Zumbe sio tajiri, ni maskini.
haina noma.
Angekuwa tajiri asingeenda Marekani.
Haina noma, haina noma.
Haya.
Kwa hiyo mimi nasubiri muda wa zawadi na zawadi kibao ambazo tumemletea mdogo wetu huyu hapa. So ataenjoy. Kwa hiyo
Yaani leo hawa washikaji watakuita majina yote baba, uvumilia.
Wana kwako sadaka.
naona nisiongee sana maana muda unaenda.
Okay?
Kwa hiyo issue ya kusubiri hapa ni zawadi, tutoe zawadi na alichotuandalia tupate ili tumalize hii hapa shughuli.
Yes sir. Yes sir. Yete. Jamani, tunaomba makofi kwake mwamba mwamba. Eh bwana, kilio huku nyuma tena eti ni msoja.
Nini?
Bana sherehe
Oh, yeye kabisa.
Live.
nimemuita Sherina na
Basi anyanyuke mama, tunakuomba tusamee, ila usinyanyuke na bastola.
Sherina na.
Tulia kwanza mama, usinyanyuke na bastola, ila nyanyuka tu taratibu. Kwa maana nyinyi watoto wa matajiri nyinyi waga mnajiamini mnavyotembea. Sheri nani? Ni Sheri na. Jamani, mkagua na bastola kweli huyu? Ameacha nyumbani.
Mdogo zaka ubanzi.
Ebane, mnacheki alivyopendeza, mnacheki alivyojazia.
Ndio.
Ebane, ningeomba azunguke kama mimi hivi ili tuweze kumuona vizuri. Mama, jaribu kuzunguka kama mimi.
MC wangu. Hebu ngoja kwanza.
Hii omochowane so
Ngoja kwanza. Amesema kwamba akizunguka una ugonjwa wa ganja.
Boka bachwane obwele
Oya kaka, issue inaenda hivi, mkabidhi maiki, kwa maana muda unazidi kututafuna hapa.
Banza.
Muda hauwezi kututafuna kwa maana tumeshatengeneza mazingira ya kuweza kuenjoy hapa ndani. Kwa hapa hapa tu. Kwa hiyo sauti ambayo sasa hivi unaisikia hata mtaa wa pili kule wasikii kabisa.
Malizia haraka haraka.
Mkabidhi maiki kaka.
Ebane, ila DJ samahani kidogo, ningeomba wote wawili tuweze kumaliza nao kwa pamoja. Ni kwamba tu nataka kumaanisha kwamba hapa kempu tuna stage tatu ambazo zinaenda kufanya vizuri, yaani kiufupi zinakimbizana, zinapishana tu. Kenya na wazidi wote shilingi bilioni 1. Pia huyu hapa anamzidi mshindi wa tatu 300,000 tu. Huyo sasa anashindiwa 300,000 ana
Sasa bro. Excuse me. Hayo mambo sio muda wake.
Yes.
Naomba unielewe, sio muda wake. Au vipi mwanangu? Wewe umetaka kuvuka.
Yes.
Yaani umekuta ugali kwenye meza na ubwabwa, sasa umekula tonge kidogo kwenye ugali alafu unataka ubwabwa haraka. Acha kwanza hizo.
Ya,
Hapa tuko kwenye mnada hapa.
Okay DJ. Basi ningeomba wote waweze kumalizia pamoja.
Kabidhi kwanza maiki dada.
Shika kwanza hii hapa. Maliza kwanza alafu mwingine anakuja.
Sherehe oye.
Sister, kwanza habari ya wewe?
Kazia sauti.
Salama.
Kaza sauti.
Uheri kabisa. Kikweli unamiliki hela. Kwa sauti hiyo nasikia hadi maini yanawaka moto. Na mic unavyoishika jamani, ningekuwa mic mimi leo ningeenjoy. Maana kushikwa na wewe ni fulu baraka, hata kifo kikukuti. Sasa mama, tunataka maneno yako zaidi ya mawili, isivuke mbili. Tunahitaji shika mwiba.
Jamani, sherehe oye.
Oye.
Kwa majina natambulika kwa Natalia Bisi.
Jamani, tuitike.
Mimi ni rafiki yake na Kewa, kwa heshima zake ndio maana nimefika hapa, japokuwa mimi ni mdhaifu wa mwili, ila nimeona siwezi nikamkosea kwa hilo.
Ndio. Asante sana.
Nikaona nije, yani ni rafiki yangu nikihitaji rafiki, ni ndugu yangu pia nikihitaji ndugu.
Na mpenzi wako malizia.
Jamani, tunaomba makofi kwake.
Nampenda sana sana sana, zaidi ya sana.
Ndio. Ndio. Oya mwambe, tuwekee mic yetu pale kwenye meza pale.
Aya. Baba play hiyo ngoma.
Bokam. Ndio.
Naiti bato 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 tabale bangene tabamone mtu aete itu ibe wa jimi nase.
Himba.
Brother, tie ngoma tuwafurahishe vijana ambaye bado ni
Okay. Kifupi ni kwamba hiyo ngoma sikuichukua kwenye mashine kwa maana nimeona muda unazidi kuyoyoma.
da. Sasa brother unakosea.
Naomba utanisamehe tu bure.
Inaweza ikapigwa playback inaumiza.
Lakini pia
Angalia kamera naona kasa bubu aje.
hiyo ngoma kama mnaweza mkaweka nje ya faili ili kwa maana tumalize taratibu zingine afu ndio itapigwa sasa.
Eh?
Brother, peleka hiyo ngoma.
Kama mtaweka nje ya faili isinisumbue kuitafuta kwenye simu.
Nani walikwambia mimi ni MC? Kanyarwanda kafupi. Hakuna jinsi nisimamishwa pale.
Usumbufu sitaki yani.
Cheka.
Chukua, peleka ngoma dogo.
Cheka. Ngoja niende nionyeshe huko watu wengine.
Ele yushike.
Sikia nikwambie, demu wako anaolewa.
Chekeni kwanza.
Unasema nini? Yule mwenye mabubu makubwa.
Ndio staili ya kwanza tutaka.
Itashindikana. Bora sasa nifanye mazoezi nende sawa na vijana.
Atambulia nini? Aha. We baba we.
Okay.
Hapo wewe.
Nakubali.
Mwanangu kameniingia kwenye ndumbura kwenye moyo hadi mafirigisi yote amewaka moto.
Eti sambaratisha moyo wangu, we kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu, ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa alaiki, ukinitomasa, eti ukinipa eti ugali na baba.
Aha. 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 Eti. Aha. Ndio.
Oh my Lord, let me call you sweet honey.
Oya bro. Kaka. Kaka.
Oi.
Sasa kuna muda ambao ulikosea ukasema ukinipeleka chumbani ala. Huko sasa ndio ulikosea kwa maana tuko kwa mchungaji hapa. Huko ndio ulikosea.
Mchungaji kakimbia bana.
Oya mwambe. Chapa ilale twende kasi. Mashine ya hesabu. Twende kazi. Ngoma inaenda 1, 2, 3 hiyo hapo.
Funga shimo ibasha weluba ofunga funga shina bobasha.
Omoimonena napewa pole shimonwa ne mwana owanjika lupe bitanga chana mona lopole pole lolwilo mokona naine nombe tobele twaundana angachile mali nosacha mkonji nisokona mbete naona jamanga itoma nonamkaja kachele kachele
Ngachele ngachele.
Mashine nyumba yalotela vita tolondotoda alondo alosamsombochi irushambochi abole amoda amakamba malotendwa nyumba senge maola byane bibochi na dobe bibochi msenge byatoana napewa bole shimonwa ne mwana wanjika lube bitanga chana mona lobole bole lolo ilo wokona naine nombe tobele twaundana akajile mali nosacha mkonji ni sogona mbete na omona gamanga itoma nona kaja kakili.
Wa samani Teresa ataambatana na Da Esther kuchukua keki.
Tunaomba makofi kwao.
Mikofi, mikofi, mikofi hiyo.
Mkabidhi kwanza mic, hajamaliza huyo. Umetaja watu wangapi vile?
Nimetaja watu wawili.
Baba, tunaomba tuongezee wengine watatu.
Basi nimeongeza na Esther mwingine kwa sababu ilitaka kuleta changamoto. Kwa hiyo wale ambao nimetaja hapo wangejitahidi kwa kuinuka.
Tunaomba kwanza msimame. Watajiwa
Teresa, Esther na Esther mwingine.
pale kabisa.
Yeah.
Watu wawaone kwanza. Hamwezi mkapigiwa makofi hamjaonekana face to face. Watareza wengine uliowachagua.
We.
Tunaombeni pale kabisa. Jamani, simpite kabisa. Huku wengi watu tuna matatizo ya kupenda penda ovyo ovyo.
Kuna pepo nyingine huko imekataa kukemeka, basi nitajaribu kubadilisha.
Tunaomba watu kwanza uliowataja wapite kwanza huko.
Basi kwa wale ambao niliwataja wangesogea kwanza hapa.
Watajiwa kule. Kwa hiyo mwanangu wote akina Teresa hawa.
Watajiwa. Hapo pana Teresa na Esther.
Kumbe hapa tutatereza baadaye tutapata Esther.
Ndio.
Asante. Jamani, makofi kwanza kwao. Makofi tena. Upande huu kwanza naombeni fungeni makofi yenu. Maana naona hapa sasa muda wa zawadi, kuna watu watalazimika kutoa zawadi kwa ubabe.
Jamani, nisiwadanganye, mimi hasira wakati mwingine mazingira ya kambi waga natuliza. Sio DJ wa leo. Mpaka mazingira mwanao mimi nimekula mwendo wa UMC. Tunaomba upande makofi kwanza huku. Huku washa moto! Washa moto! Wa mashine umesemaje hapo? Tunaendapo weza kumfanyia.
Yes.
Tunaenda, mnajua wimbo wa kimataifa, wimbo unaohusika kwenye birthday waga inahesabika. Action moja. Nilikuwa nasikia wengine huko wetu wataimba Kikorea. Tunaenda moja, mbili, tatu.
Ndio.
Okay jamani, tunaombeni makofi, makofi, makofi. Furu mikelele, furu mikelele.
Asante sana, asante sana. Okay, wanajua.
Jamani, imependeza. Sasa mwamba,
Hey.
tunaomba tuongezee familia sasa ya damu. Tupate watu watatu wa familia ya damu ili tuone keki yetu hapo.
Unaposema familia, familia.
Jamani, tunaombeni wengine tukae taratibu kwenye viti vyetu. Kitu kingine naombeni tuelewane, musilete za kuleta ukajichanganya, unaanza kutoa chakula.
Basi kwa
We baba wewe, zawadi zote ambazo angetoa watu hapa utazibeba wewe. Tukiona mtu anakula hapa, zawadi ambazo angetoa watu wote utazibeba wewe. Kaka, tunahitaji tuongezee wanafamilia wa damu damu kabisa, damu damu,
Damu damu. Unaposema damu damu, sote tuna damu. Sasa sijui ni damu ipi hapo.
wana ndugu. Kaka, Sikia nikwambie,
Sikia nikwambie. Ndio.
nishakwambia baba.
Basi nimeelewa. Kwanza moja, ukisema na familia, asilimia kubwa wapo huko kwenye protocol, kwa hiyo tunaweza tukawaingilia kwa sababu hapa tunaishi ni vidume tu.
Baba, hii inakuwaga ni plani ya walioko wengi kutengeneza mazingira ya kupika, kumbe kala mchongo wa kupita shortcut.
Oh, walioko wengi hamna.
Tunawajuaga
Kwa hiyo
baba, tunaomba wadamu, yani bila kumpata kabisa yule yule.
basi huko
Hawa wawili hao nitawarudisha kwenye viti.
haya sio mbaya, nitamwomba dadangu mpendwa Daselina, ungepita huku pamoja na Dabade, alafu atafata wa jina langu naye apite hapa mbele.
Tamka kwa jina hapo afadhali.
Rocky Nation, this one. Baby. Rocky Nation. She's so good, she's so fine. She go far, she's so cute, she's so good, she's so fine. She like a mama, she's so cute. Yeah. All I love, I go die down fast, yo, baby. Move your back, shake your back and see rotate, yo, baby. Rotate, yo. All I love, I go die down fast, yo, baby. Move your back, shake your back and see rotate, yo, baby.
Wewe jamani, tunauliza ni raha au si hela? Piga kelele kwa ajili ya weekend kwanza. Sijasikia, piga kelele kwa ajili ya weekend.
Halo, halo.
Wewe, kuna wengine wanahisi kwamba ni Jumatatu leo. Piga kelele kwa ajili ya weekend.
Kelele kwa ajili ya weekend.
Piga kelele kwa ajili ya birthday.
Kelele jamani, mbona nyewe mnakuwa wanafiki?
Baba, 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 huku unajisumbua. Wewe huku unajisumbua. Wewe huku unajisumbua.
Wananiletea unafiki jamani.
Kuna watu hapa niko nawaangalia wanaopiga makofi kwa kujifosi, wanaopiga makofi kwa kusema acha nipige tu kwa maana ubwabwa baadaye upo, acha nipige tu na makofi tu, ila baadaye nitakula. Wewe hii ya leo ya moto.
Amorapa, kitu kingine nahitaji huko watu wasivuke, hatutaki waporipori humu ndani, mwaliko ndo aingie. Kaka, naam, mmewapata na ndugu wangapi hapo?
Aha, kwa sherehe sasa naanza kuwa kitoto.
Hapo umepata na ndugu wawili watatu, lakini kuna mmoja ameondoka, tumebaki wawili.
Wawili.
Yeah.
Okay. Sasa kiliopo ni kwamba tunaombeni mkae kwenye uelekeo.
Ndio.
Tunaomba kaka mkabidhi bro mic pale.
Bro.
Huyo mshenzi aliyoko huko. Inakuwaje mshenzi? Afadhali imekuzimia. Inakuwaje hapo? Asante. Ya pili. Sasa tunachohitaji bro, unatangulia kwanza wewe na wengine wanakufuata huku na washindikizeni na kamuziki. Mtakapochukua keki humu ndani utaniambia huku nibadilishe track. Tunaanza. Iko vizuri sasa. Kuna neno?
Ongea sana.
Sina neno yote. Haya, mimi nafyatua wimbo.
Sema nini? Eti
Hatujasikia. Hatujasikia.
sema
Tunaombeni jamani, mkae chini.
taratibu basi, taratibu.
Taratibu chini.
Mdogo mdogo.
Ado ado.
Mdogo mdogo.
Wewe unamjua Dax wewe?
Unamjua cheche ile chupa wewe?
Ndio muda wenyewe kutoa cheche. Tunaanza kuhesabu walioko na michongo ya maana. Mama.
Basikhohlwe ngenkinga sekubalisela, basikhuphula imizwa, shukumisa umzimba. Basikhohlwe ngenkinga sekubalisela, basikhuphula imizwa, shukumisa umzimba. Koma safa, koma safa, nana, aye safa, aye safa, nana. Koma safa, koma safa, koma safa, koma safa, aye safa, aye safa, aye safa,
Bisho.
Ila mwenzako ndo siwezi, siwezi.
I
Hayo mapenzi siyawezi, najua uko bize kweli, ila mwenzako ndo siwezi,
Ai bebe. Kashindi bado sina uma. Bado sina uma.
Namjua DJ Dax wewe?
Magi. Tete. Wewe. Niwezana. Eh. Oh baby. Oh baby. Oh baby. Oh baby.
Namjua DJ Dax wewe?
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na mnyesho, your body baby joto, joto, unafanya nihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako mimi joto, my desire, wewe nipe joto,
Wapi nini? Sijasikia huko. Join voice bye bye yeah. Fungua taratibu.
Niko na kata. Unafikiria tu ni nani?
Hivi unampenda au unamdanganya?
Nampenda.
Au unamchuma tu?
Magi njoo twende.
Au unamuita baby unamchuma?
Akili mbili baby.
Hasira zangu nazituliza, ukiongea nasikiliza, yote sababu ya upendo.
Tunauliza utamu sio utamu? Tuuliza tena utamu sio utamu? Kampuni Dax mnasemaje? Iongeze kuongeza utamu? Kampuni Dax ongeze utamu tena.
Bizonzale ola to alo.
Lakini kampuni Dax sasa hivi na jioni imeshaanza kupoteza network kwenye kichwa.
Petro.
Tunamaliza na hii jamani. Wote wapenda kampuni ya Dax Tunamaliza hii hapa na hii hapa ndio ya mwisho kabisa, tutaongeza nyingine. Twende kazi.
Nahisi niko kwenye njozi, kuba menkolea, kuamka sitamani, yeah. Tena nakusi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, hoitabani na hata nikiumwa wendo nanitibu, wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, uwa utamu wa asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nomo, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana tu, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you, I love you. Naanzaje kukuchiti na kifata kipi? Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbale ulipowe hawafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Na hata nikiumwa wendo na nitibu, wangu daktari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, uo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nomo, kwako ntang'ang'ana, nomo, kwako ntang'ang'ana.
Namjua DJ Dax wewe?
Jamani, raha sio raha. Ila bosi alionileta ameniambia hivi kwamba nimsubirie kidogo nisizime mziki kwa uharaka. Ameniambia kwanza niwaache watu kwanza waenjoy wakule bata. Ndivyo bosi ameniambia, au kama vipi tuzime generator.
1000.
Tunauliza utamu sio
Zawadi.
wana mupo? Ile ngoma moja watoto wa tauni mupo? Wale wajanja waliotembelea matauni kama Kigoma na sehemu nyingine, jamani nasemaje, iko yente imetulia kiujanja.
Kweli. Wewe simama hapo.
Eh bwana, unajua leo ni siku ya aina gani? Inaitwa Jumapili.
Wewe simama.
Wana tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, wana wa bede, twende kazi.
Hebu inuka hapo.
Namjua DJ Dax wewe?
Iendelee kuishi. Washa, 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 washa. Twende. Mwenyezi Mungu muokoe mwenye birthday. Mwenye birthday, piga makofi kwa mwenye birthday wewe. Wane, mupo? Mupo? Naomba mwenye birthday kwanza mfanye kumnyanyua kwanza, tumuone juu, juu. Mwenyezi Mungu muokoe mwenye birthday asije akavuta bange.
Namjua DJ Dax wewe?